Naumia hapa nilipo wewe. Wajua nachomeka. Nenda kaniletee kipochi.
Bado ndio umeanza. Ndio umeanza.
Nenda kule ndani kaniletee kipochi wewe Hussein.
Uko na bibi na watoto watatu.
Wanikasirika pia wewe bado uko na mke na bado wanikasirikia.
Yaani daktari hawapo.
Wanikasirikia na bado
Kwambia nakupenda.
Mimi simwachi.
I love him, I love him, daktari.
Mimi simwachi.
Unafanya nini daktari?
Anyie mkunishe kabisa.
Mimi sijui.
Nampenda, nampenda. Babe, babe, babe. Ni nini daktari umefanya?
Yako ishe.
Sema ukweli.
Babe.
Mtasema ukweli.
Babe.
Tunataka mtuambie ukweli.
Babe. Tutasema ukweli, tutasema ukweli.
Nataka
Mtasema ukweli.
Babe, babe.
utasema ukweli. Wewe madam
Babe.
Si alikuwa na kunyonga.
mchawi.
Simamisha daktari, simamisha daktari.
Daktari, anajua.
Simamisha.
Usimamishe daktari, ngoja ajikune tena.
Daktari, simamisha.
Amenirogea bwana, unamsimamisha nini? Wacha ajikune kabisa.
Babe. Daktari.
Ajikune kabisa.
Daktari.
Achizi.
Arigidin. Tulia. Wewe.
Muongezee tena
Mko hapa kuongea ukweli ama mnataka
Huyu ni mchawi muone.
wewe utaongea bado unataka kunyonga bwana?
Losi kakubwa.
Babe, uko sawa? Uko sawa?
Nani akwedi kuongea?
Uko sawa?
Nani akwedi kuongea?
Uko sawa?
Director.
Nimewauliza swali.
Mwanamke vile anafanya uchawi kwa watu.
Nani akwedi kuongea?
Uko sawa? Uko sawa babe?
Mimi hata unifanyie mimi uniezi.
Babe, uko sawa?
Kakubwa.
Mimi uniezi.
Babe, uko sawa?
Si unatumia uchawi?
Utakuwa sawa.
Umesema unatumia uchawi? Tuangalie macho. Niangalie macho yangu.
Haezi.
Nataka uniangalie, si uko na nguvu. Nataka macho yangu na macho.
Daktari, usimuumize tena.
Si yako na nguvu?
Usimuumize tena daktari.
Si yako na nguvu?
Wakurogwa na kurogeka.
Nataka macho yake na macho yangu iangaliane. Niangalie.
Nampenda.
Rizy, kumaanisha mimi kurogeka ku fall in love ni huyu mchinga ndiye amekuwa operator wangu.
Nampenda.
Yes, sawa ni wachawi ndio nataka daktari akupe.
Huyu ndiye amekuwa akinichanganya mimi nikifikiria napenda huyu mwanaume kumbe simpendi.
Rizy, nilikuambia niko na nguvu.
Yes.
Nataka mimi huyu sana niangalie. Si yako na nguvu? Nataka niangalie. Nataka uniangalie.
Babe.
Nataka uniangalie.
Babe.
Sitamwangalia.
Babe.
Siwezi mwangalia.
Amekufunika macho yote kama
Utaniangalia?
Ndio ulisema nimeroga. Umeona mchawi mwenye aliniroga na mapepo.
Nimekuambia umekataa.
Babe.
Si ulisema
Nimeamini daktari. Nimeona mwenye alikuwa ananitumia mapepo.
haya, na wapea time. Mko ready kuongea?
kwani ako na nyoka, mbona anajikunja kaa nyoka?
Babe.
Hussein.
Babe.
Hussein fanya hivi. Hussein fanya hivi.
Daktari, mfanyie nini?
Utaongea, afanye nini?
Hussein fanya hivi.
Daktari.
Sikia venye anakwambia.
Haya, tulia, nataka kusikia.
Kama waweza ingia kule chumbani ndani, kuna kile kijipochi changu, nenda unisaidie nacho. Jaribu ingie kule chumbani kile pochi changu.
Anakutuma vitu za uganga.
Ati unasema aje?
Nenda ukaniletee kipochi changu.
Babe.
Niletee kipochi.
Mwabudu na nguvu zako.
Wajua naumia hapa nilipo wewe. Wajua nachomeka. Nenda kaniletee kipochi.
Bado ndio umeanza. Ndio umeanza.
Nenda kule ndani kaniletee kipochi wewe Hussein.
Ndio umeanza.
Daktari, mnanichanganya jameni.
Hussein fanya hivi.
Kipochi chake cha dawa.
Nenda pale juu ya kitanda wajua hapo hivyo.
Kipochi kiko wapi babe?
Unaona vile anafanya kama nyoka
Vitu za
Hapo juu ya
daktari.
dawa.
kitanda hapo hivyo. Nenda hapo hivyo juu utapata kipochi hicho changu.
Nione kama utakuja bila kusimama.
Mimi sijaona kipochi chochote huko.
Nenda ukafanya hivi, enda ununue hivi pilo. Ukinunua hivi pilo, kuna hicho kipochi kidogo kintengenezwa na hizi shanga.
Daktari.
Kintengenezwa na shanga, nenda, nenda.
Daktari.
Na kutuma wewe nenda.
Unataka nifanye nini?
Na kutuma wewe
Daktari.
Mimi nimerogwa na sina
Hussein.
Unataka nifanye nini?
Hussein, hebu toka. Hussein yuko hapa.
Hey.
Hussein, nenda ukalete hicho kipochi changu kintengenezwa na shanga.
Mimi sijui.
Shanga nyeusi.
Unaogopa bibi yako? Nipate ukitoka hapa.
Kile kipochi kintengenezwa na shanga nyeusi, toka.
Kaa chini.
Toka. Usimsikize huyo.
Nimesema ukae chini.
Na mimi nakwambia toka unende. Enenda ukalete kipochi changu wewe. Enenda ukalete kipochi changu.
Naona unataka kusikiza nani?
Utachanganyikiwa hivyo hivyo. Nakwambia utachanganyikiwa vivyo hivyo. Nataka nikutengeze wewe na wewe, nataka nikutengeze na wewe pia endelea tu kusikiza maneno yao.
Sasa kipochi jameni. Kipochi jameni.
Usimsikize huyo mtu.
Usiongee na huyo.
Usimsikize. Usimsikize huyo mtu.
Ni mwanamke, unampenda?
Usimsikize huyo mtu.
Unampenda?
Nakwambia
Unampenda?
Nampenda mpenzi wangu.
fanya hivi.
Na huyu?
Nenda ukalete kipochi. Na usijaribu kusema nani.
Na huyu?
Usijaribu. Hapo kwa mwanamke usizungumze. Hapo kwa mwanamke usiseme.
Nimekuuliza huyu ni nani?
Sasa kuna kipochi, mkutuma ukalete kipochi.
Wewe. Usini, utasema ukweli?
Hicho kipochi tu.
Wewe nakuongelesha. Utasema ukweli?
Hicho kipochi, sikiza. Hicho kipochi peke yake ndio kitakusaidia hapa hivi.
Unataka kusikiza huyu?
Sasa mama
Hicho ndio
Unataka
anaongea sana.
kitakusaidia.
kusikiza huyu? Unamsikiza? Harigiding!
Daktari.
Ni nini? Anafanya kama nyoka.
We.
Director.
We. Daktari. We daktari.
Sema ukweli.
Mwache. Mwache daktari.
Daktari muulize sasa hiyo maswali yake.
Utasema ukweli? Utaongea?
Nitaongea.
Eh? Utaongea?
Nitaongea. Nitaongea.
Utaongea? Haya, sema.
Mtulize aongee sasa.
Tulia. Ongea hivyo hivyo vile umelala na utulie.
Sasa
Wewe. Wewe. Wewe, wewe, wewe. Tulia, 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 tulia.
ona mimi
Wewe umeniambia niseme kweli. Si umeniambia niseme kweli.
miaka 4 zilizopita, miaka 4 zilizopita Tulikutana
Si umeniambia niseme kweli. Si umeniambia niseme kweli. Wewe sema kweli.
Wewe nimesema mwache aongee.
na huyu Hussein.
Sio umeniambia nisiseme ukweli.
Arigidi.
Tulipokutana na Hussein, mimi hakuwa naitwa Hussein. Alikuwa Mkristo. Na mimi ni Muislamu. Basi hapo ndo tukapendana. Hati tulipopendana kanaambia vipi na mwanamke fulani yuko huko majuu.
Mwanamke mgani? Hebu simama, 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 simama ukae.
Yaani mimi niliyopita mimi naweza inuka daktari.
Amka. Na ukae.
Miaka 4 iliyopita kidogo tafadhali.
Amuka.
Niinue daktari.
Hauna nguvu?
Sina nguvu.
Acha amuke daktari.
Hauna nguvu. Hebu jaribu kuamka.
Baby niinue.
Wewe umeniambia nisiseme ukweli.
Unataka bibi yako akufe ama unataka bibi yako aseme ukweli? Chagua kitu moja. Uchague kitu, akufe ama aongee.
Mpe nguvu amke.
Niache nini? Niache nini?
Amka. Nikuulize swali.
Kaa hivi mkiangalia hivi.
Nataka nikuulize swali.
Nataka kamera yangu iwaone.
Sasa ndo nilikuwa nakwambia daktari.
Zunguka hivi.
Miaka 4 iliyopita.
Wewe umeniambia nisiseme ukweli.
Ngoja. Tafadhali naumia.
Si
Hujui ninavyoumia. Hujui ninavyonaumia.
wewe umenikataza kusema ukweli.
Miaka 4 iliyopita.
Aya, tulia, tulia kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo. Nataka kuuliza swali. Nataka uchague kitu moja. Aseme ukweli ama akufe.
Wacha daktari uliza huyu kwanza, huyu ni nani?
Usimuue daktari.
Aya, huyu ni nani? Huyu ni nani?
Sema kweli tafadhali. Maana naumia. Mwambie ukweli.
Nakuuliza mara ya pili. Huyu ni nani?
Huyu mwanamke tulipendana. Alikuwa anafanya kazi US huko.
Unataka kusema uongo?
US ama Canada? Unaona vile unatupima?
Unataka kunidanganya mimi?
Alikuwa anafanya US huko.
Nani alikwambia ninafanya kazi US?
Sasa
Nilikuwa nimekwambia US.
Wewe msema ukweli.
Tulia, si ulisema unapenda bwanako. Sasa nataka bwanako mwenyewe aseme, alikuwa anafanya US,
Msema kweli. Sema kweli tafadhali.
nitasema ukweli.
Hussein mimi naumia.
Alikuwa anafanya US.
Alikuwa anafanya.
US, alafu
Alikuwa ananitumia pesa. Okay, tulikuwa tunaongea online.
Ulikuwa unampenda?
Sema kweli tu. Mwambie ukweli kwa unamdanganya usi. Unaona vile naumia tayari Hussein.
Mimi nilimdanganya mimi ni pastor.
unajua vile unamdanganya bibi yako ndio anaumia.
Mpaka pesa yenye nilitumia ya kanisa kulipia ilikuwa ni uongo.
Sasa uchague vile unamdanganya bibi ndio anaumia. Sawa?
Hussein sema kweli maana naumia.
Aya, twende. Anza vizuri.
Nilimdanganya mimi ni Okay.
Anza vizuri.
Nitasema ukweli daktari, usinifanyie kitu chochote kibaya.
Hapa.
Nimeumia. Daktari nasema ukweli. Nasema ukweli daktari.
Usinipigie magoti chini, mimi sio Mungu.
Usinifanyie chochote kibaya.
Zungumza kwa haraka naumia nawe.
Sikufanyii chochote.
Huyu mwanamke tulipatana online. Na tukawa tunaongea. Hatujai meet.
Tumbo.
Tulikuwa tu tunaongea.
Tumbo wangu jamani Mungu.
Tukapata tumependana.
Na vile unaenda pole pole ndio ule anaumia.
Tukapatana tumependana.
Nijaribu kuzungumza kwa haraka.
Utaruhusu mtu mmoja uchague ukienda pole pole.
Muongeleshe, mwambie ongea kwa haraka juu bwanako.
Zungumza kwa haraka maana
Utaruhusu mtu mmoja.
Nitasema daktari.
Ama mimi nitatoka tuwawache kama mnaumia.
Tafadhali usimfanyie kitu kibaya.
Tutoke twende.
Usimfanyie kitu kibaya daktari.
Mko ready kuongea?
Nitaeleza.
Alafu
nani aliyenituma kwa mganga?
Venye tulipendana aliniamini. So alikuwa ananiwekea pesa yake yote kwa akaunti yangu. Maana nilimwambia mimi ni pastor. Na
Alikuamini ama kuna vitu mlifanya? Daktari,
Wacha.
Sio yeye, ni mimi.
mimi nataka mwanamke aseme ukweli.
Sio yeye aliyefanya chochote, ni mimi.
Unajua wewe vile unasema uongo ndio bibi yako anaumia.
Sio yeye ndiye alifanya chochote.
Hutaki bibi yako aongee?
Ni mimi.
Aya, ongea. Aya, nataka wewe useme ukweli.
Ni mimi nilienda kwa mganga, sio yeye. Mimi aliponiambia kuna mwanamke kule sijui kama ni Canada ama ni wapi, lakini najua tu alikuwa kule Uingerezani. Sasa tukasikizana basi tumle pesa. Sasa na mimi pia kama mwanamke tu nikaamua sasa juu pia mimi nataka changu kidogo, nikaenda kwa mganga. Jamani naumia.
Oh, ukaenda kwa mganga Ulipatanaje kwanza wewe?
Ukaenda kwa mganga nini kafanyika?
Mimi naenda kwa mganga naumia jamani daktari. Simamisha mwanzo.
Daktari, mtulize.
Sisimamishe.
Simamisha tumbo tena jamani.
Wacha tujue ukweli.
Simamisha huko.
Arigidi.
Haya, sasa nataka utuambie mlipatanaje.
Tumbo iko sawa?
Wacha kulia. Hapa hakuna kulia. Wakati mlikuwa mnamuibia kwa mlikuwa mnaona ni kitu rahisi.
Tumbo iko sawa?
Sasa hivi unalia.
Tumbo iko sawa.
Usiniogope.
Sasa analia nini jamani?
Hapa unalia nini? Unataka tumbo ikuume tena? Ha? Wewe unataka bibi yako kuache?
Daktari.
Na kuuliza swali, huyu na huyu nani ni bibi yako katikati yao wawili?
Yes.
Daktari ni huyu.
Na huyu
Huyu ni bibi yako? Huyu ni bibi yako?
Huyu tena.
Huyu ndio bibi yako?
Huyu.
Tumbo mpaka nikanae.
Huyu.
Na kuuliza swali, ushaenda kwao? Ukidanganya hapa.
Hatujaenda nyumbani lakini tumfunga nikaa.
Aha.
Nika ni nini?
Ongea. Harusi.
Waislamu nika ni nini jamani?
Nikaa nile afanye ni engagement.
Okay.
Unafanya engagement na mtu hujaenda kwao.
Na huyu mtu ni amepanga akihubiri
Sijaenda kwao.
Unamjua vizuri huyu?
pastor.
Unamjua vizuri?
Si tulijuana tu huku.
Sasa leo nitafanya utamjua. Sasa ongea.
Sasa huyu kwa nini ulikuwa unakubali pesa zake? Kwa sababu huyu unasema ni huyu unapenda.
Mimi nasema ukweli.
Aha.
Huyu nilimdanganya mimi ni pastor.
Aha. Ah.
Na yeye akanipenda venye alisikia mimi ni pastor. Nikamwambia nataka kujenga kanisa ili niache kuhubiria watu nje.
Aha.
Sasa akaniamini, alikuwa ananitumia pesa yake yote kwanza.
So kanisa ulikuwa unamuonyesha ni ya nani na iko wapi?
Kanisa iko. Kanisa naye iko.
Hakuna kanisa.
Mimi nilikuwa kanisa haiko, si kujenga, lakini kuna picha nilikuwa nampigia kwa kanisa ya rafiki yangu,
Iko uliniambia?
Aha.
namtumia picha. So yeye aliamini kwamba kanisa ni yangu.
Madamu umesikia?
Imekosa wazi.
Mhm.
Sasa aliendelea kunitumia pesa
Alafu?
Alikuwa anakutumia pesa.
na zake, mshahara wake wote ni mimi nilikuwa nachukua. Sasa nilikuwa nampiga picha
Unamtumia.
namtumia, lakini si zangu. Mimi sijafanya chochote. Ile yote tuliagana, hakuna kitu nilifanya.
Ukinidanganya hapa.
Nasema
Kwa pesa ya
Ukinidanganya hapa.
daktari, nasema ukweli.
kanisa ulipeleka wapi?
Daktari, atuambie ukweli. Kumbe unaona
Ukinidanganya, mimi nilikwambia mimi naona everything. Hakuna kitu nimefanya.
Daktari, nasema ukweli.
Ile gari tumechukua imetoka wapi? Pesa ulikuwa unakula hizo pesa?
tunasema hakuna kitu tumefanya hiyo gari.
Hakuna ndio nimefanya ile gari tumechukua imetoka wapi?
Hiyo gari nilinunua na pesa zenye alikuwa ananitumia, lakini
Sasa umesema hapa pesa nilikuwa amekutumia kuna kitu nilifanya nayo.
daktari, nilikuwa nimesahau na hiyo. Nilikuwa nimesahau na hiyo daktari.
Hey.
Nilikuwa nimesahau na hiyo.
Wewe nakuuliza swali.
Wacha niumize bibi yako. Si unataka?
Ilikuwaje mkachanganya huyu akaanza kutumia huyu pesa zote?
Pesa ya kanisa zilikuwa zinatoka wapi?
Niko kwako.
Mimi sasa nilikuwa nilienda kwa
Ilikuwaje mpaka akachanganya mwanamke hajawahi ona kwa uso? Akamchanganya mpaka alikuwa anatuma pesa almost zote.
Ulimfanyia nini?
nifanya hivi. Ona kule kwetu Digoni
Unatoka Digo. Okay.
kuna kwanga na babu. Kuna yule babu ukiwa na shida unaenda kwake.
Mganga. Mganga. Wacha kulia. Usiniangalie kulia ndio nikuhurumie. Wewe ni mchawi. Vile mmefanyia huyu. Aha.
Sasa zile picha alikuwa anamtumia ndio nilichukua moja.
Hebu tulia. Nyamaza hapo, nyamaza hapo.
Picha. Daktari alikwambia.
Nilikuambia aje Rizy P? Nilikuambia picha yako ilikuwa aje?
Daktari
Sasa picha yangu huyu ndiye ako nayo. Wewe nilikuwa nakutumia picha ulipeleka wapi?
alikwambia picha zako zilitumika ziende lazima upatane na mtu.
Nilikwambia picha zako zilitumika. Si nilikuambia? Ha, endelea.
Picha zangu ulichukua mkapeleka wapi na mkeo?
Sasa zile picha alikuwa amemtumia kwa simu ndio nilijitumia kwa simu yangu, ndio vile
Na time ambayo ulikuwa unatuma, mzee alikuwa anajua ama hakuwa anajua?
mimi nilifanya kisiri.
Kwanza akajua.
Nilifanya kisiri mwanzo, ndio nikaenda kule nikamwambia nasafiri nenda nyumbani mwanzo. Nikaenda nikaongea na huyo babu kule Digo. Sasa niliporudi ndio nikamjulisha.
Kamjulisha.
Nikamwambia Hussein, sasa juu tuwapanga kufunga, hiyo ilipata tujafunga nikaa. Maana sasa tuwapanga kufunga nikaa, tutakuwa mke na mume, inafaa sasa basi
Hapa mwanaume amelia. Hey.
kila kitu nafanya nisifanye kwa siri, nikueleze. Ndiposa nikamweleza, alafu kwa mara ya pili sasa tulienda sote na yeye.
Kwa huyu mganga.
Tukaenda sote wawili.
Okay.
Sasa tulipoenda kwa mara ya pili ndio sasa yeye naye pia ndio sasa akapatiwa.
Kumbe wewe uko innocent mchawi.
Mimi siwezi jua kwa maana yeye aliingia kumuona babu peke yake. Lakini toka hapo sasa chochote alikuwa anamwambia yule alikuwa anafanya bila kuuliza swali lolote.
Na wewe pia alikuwa anafanya kila kitu.
Akiambia huyu. So alikuwa amemtumia.
Sijui ni aliambiwa nini na yule babu kule, masharti alipewa. Mimi wajua kila mtu apewa masharti yake. Sasa mimi siwezi nikajua masharti yale yeye alipewa, maana yeye kutoka
Angalia kitu kama unaangalia pale wale watu wakuone.
maana sasa ile mimi siwezi nikajua masharti alipewa kule, maana kutoka siku hiyo kitu yote alikuwa akizungumza na yule mwanamke yofanya bila hata kuuliza swali lolote. Kama ni pesa hapo ndiye akaanza kutuma mshahara wake wote.
Kama huyo anatetemeka.
Akaanza kutumanga mshahara wake wote, lakini kusema kweli
Sasa nataka
Na wewe pia
Yaani nakwanga understand nini?
kusema kweli nini?
kusema ukweli.
Wewe ulichukua picha yangu mkaenda mkaeka kwa nini?
Tukurushie tena humu eh?
tafadhali msinifanye hivyo.
Hiyo picha iko wapi?
Kusema kweli mzile uko unamtumia kwa simu kwa WhatsApp mkiongea.
Hizo picha zangu ziko wapi? Ziko wapi? Hata
Niko kwa
Na wewe pia
ziko kwa huyo babu.
chupa.
nataka kukuuliza swali.
Naam, nakusikizia daktari.
Unapenda Hussein?
Ha?
Unampenda Hussein?
Tena sana.
Wacha kunipima akili na unamchezea.
So hapa hakuna mapenzi.
Unampenda Hussein?
Na kwa nini uko na nguvu nyingi kumshinda?
Mimi niko hapa kusema ukweli. Unampenda Hussein?
Daktari, mbona sasa tena mwanza kuuliza kama nampenda Hussein? Sasa sisi tulikuwa tumaliza hii story nyingine, sasa tena maisha yangu tena yatokea wapi jamani?
Nataka Hussein pia ajue wewe ni nani kwake. Unampenda Hussein?
Mimi niko na mume mwingine.
Rizy P, kuja usikie mambo. Hussein usistuke. Unapenda Hussein?
Kwani umefaint?
Hujasikia kitu nimemwambia Hussein?
Yeah.
Umesema uko na?
Uko na mume.
Uko na mume.
Hussein jamani.
Na mtoto.
From sijui ni nani mpaka Hussein.
Si ndio?
Alikuwa anaitwa nani?
Pastor Mike.
Mike, from Mike mpaka Hussein.
Na mtoto.
Ndio, niko na watoto wawili.
Wakubwa.
Yeah.
Hussein. Hussein.
Ni Mike, tukuite Mike ama tukuite Hussein? Ama pastor?
Ni kuota na ota?
Hao wote mbona hujaichunguza maisha?
Hata wewe uko na bibi.
Hapana bwana.
Ah. Na wewe unajua Hussein ako na bibi?
Huyu mwanamke nimemwamini sana huyu.
Nikuulize swali, wewe ulimwambia uko na bibi na watoto watatu?
Wanikasirika pia wewe bado uko na mke na bado unanikasirikia.
Yaani hawa watu wapigane.
Wanikasirikia na bado hata wewe. Kumbe uko na
Wewe msipigane hapa.
Uko na mke? Uko na mke.
Sasa kumaanisha hapo na mke daktari?
Uko na mke.
Wewe si ulijua? Nilikuwa nakwambia pesa inatoka wapi?
Mimi najua pesa ilikuwa inatoka kwa.
Anajua huyu peke yake na huyu ana mtoto.
Anajua huyu.
Na daktari anasema uko na bibi.
Watoto wako, bibi yako na watoto watatu. Ulimwambia?
Daktari.
Ulimwambia kuna bibi?
Mwenye ako wapi? Daktari, huyo bibi ako wapi? Ako hapa Nairobi ama ushago?
Ako ushago.
Niko.
Okay.
Niko.
Kwa hivyo ni mimi tu wa makosa yangu yaonekana.
Niko nini?
Kumbe pia uko na mke na watoto watatu juu.
Niko na bibi na watoto watatu.
Mbona ulimwambia? Ulikuwa unamdanganya pia anakudanganya. Anachukua pesa kwako, analisha nayo bwana yake. Wewe unachukua huku, unalisha nayo bibi yako, wewe ule anachukua kwako.
Daktari amesema bibi yake ako ushago, anataka umulete. Sisi tunampea fare ya free. Tutampea fare anakuwa
Mimi nataka na kwa tunaenda
Wewe
Huyu ni kabila gani kweli?
na yeye.
nikuulize swali.
Tukisema fair free anaweza enda akwame huko.
Nikuulize swali. Eh?
Huyu tunaenda na yeye mpaka hiyo ushago.
Zi, daktari anamrusha. Daktari anamrusha mpaka hapa.
Bwana yake, bibi yake anakuja hapa.
Yaani pesa zangu
Daktari.
Wewe wacha kupigana. Wewe. Wewe wacha kupigana. Arigiti. Hussein unanyonga mwenzako.
Mbona waninyonga?
Wewe ulimwambia uko na bibi?
Wewe mwenyewe uko na mke.
Ulimwambia?
Mimi kama kuna yule najua ni pesa kwa peke yake na kwa sababu niko najua tu mlaghai.
Nilijua kwa sababu ya wallet yangu sio?
Nilikuwa nakujua sababu kweli.
Na ndio walikuwa wanamlaghai.
Na wewe nikuulize, mbona hukumwambia Hussein uko na bwana?
Mwizi mkubwa yeye.
Mbona wewe nani mwizi?
Sasa nani?
Unamaanisha ulikuwa unanitumia?
Mimi sijakuibia, mimi nilikuwa nachukua tu haki yangu.
Sasa wezi wawili mwingine anaita mwingine
Yaani ulikuwa unacheza na
Mimi
mwizi.
akili zangu eh?
nilikuwa nachukua haki yangu maana si mimi naishi naye, kwani kila siku sina kupikia na kufanyia kazi, mimi nachukua haki yangu.
Ulikuwa unacheza na akili zangu eh? Yaani kila siku nakupa pesa.
Nilikuwa nalisha watoto wangu kwa kuandika watoto wangu wafanye.
Kila siku nakupatia pesa, kumbe ulikuwa unanitumia. Oh my.
Pesa zenye ulikuwa unatoa wapi?
Pesa za nani wewe?
Hussein.
Zile pesa zenye ulikuwa unampa ulikuwa unatoa wapi?
Hussein.
Pesa za nani wewe Mike wewe?
Hussein, nikuulize swali. Hussein. Wewe nikuulize swali. Hiyo nyumba ulijengea bwana yako ni pesa nani?
Ni zangu mtarudisha.
Nyumba umejengea bwana yako ni pesa nani?
Mimi nilimwambia Hussein nahitaji pesa akaniwekea pesa kwa.
Sasa na nyumba kubwa ama ndogo?
Kubwa.
Niko na nyumba.
Amejengea bwanake.
Yeah.
Yaani labda mwanamke pesa za mwanamke mwingine kwenda kujenga nyumba kwa kujengea huyu mzee.
Hussein kichwa ni mzuri.
Unaiba pesa na wewe unaibiwa. Hey.
Unajua vile huyu ameweka familia yake vizuri.
Hakuniambia.
Unajua vile ameweka familia yake vizuri.
Sasa bwanake anajua daktari?
Bwana yake naye anajua, alimwambia bwana yake vizuri.
Eh.
Yes, bwana
So wote ni walaghai.
Kumaanisha pesa zangu zimeenda channel most eh?
Ai.
pesa yake.
Ziko kwa bwana ya huyu, ziko kwa bibi ya huyu.
Huyo.